No. Kweli mimi Eliudi nampenda. Eliudi nampenda, nampenda sana. Lakini inapofika swala la kwenda kukutana na yeye, kimsingi yani niseme kwamba yani si enjoy, sifurahi. Yani huwa nawaza sana inapokuja swala la kwenda kukutana naye. Sio kwa sababu simpendi, no. Eliudi ana kila sifa za, yani sifa za nje hivi za kumpenda. Kiukweli kila mwanamke anampenda. Na labda kama ikitokea kwamba humpendi, uko mbali naye, lakini ukisogea karibu na yeye, ukaanza kujenga mahusiano na yeye, huwezi kutamani kumwacha Eliudi. Ni mtu anajua kupenda. Ana utulivu, yani huwezi kumkuta na kugombeza. Yani kukugombeza kwa mambo ya hivi hivi ovyo ovyo, hapana. Yani ukikuta na kugombeza ni kwa sababu umekosea na wewe mwenyewe unaona kabisa umekosea. Sio mtu wa gubu. Yani kuna muda unatenda kosa, unajua kabisa huyu atanichenchia, atanifanyaje, lakini wala wakuta anakuambia kistaarabu kweli yani. Unajua anaweza akakufumana namba ya simu, na unakuta inakutumia vitu vya mapenzi kabisa. Akaiangalia afu kashangaa anacheka. Ukimuuliza kwa nini leo? Hamna, mimi nilikuwa najua tu. Yaani unakuta na kuongelea simple, sijui, yani sijui kaumbwaje. Lakini bwana, linapofika swala la kwamba leo ni zamu ya kwenda kulala na yeye, sikufichi mimi, yani nachoka. Ndio maana napenda mimi nimalize mambo yangu huku Nikifika kwake ni kama naenda kumridhisha tu. Kwa sababu kiukweli hamna kitu, yani hawezi ni hawezi. Sijui kaumbwaje. Kwanza legelege. Pili, sijui mimi nitumie lugha gani? Sababu na kwa sababu na yani kwa sababu mimi wewe Vai na kuheshimu nisingekwambia. Lakini Eliudi legelege, afu size ndogo kama mtoto ujue. Kama ya mtoto mchanga. So kama hivyo yani. Sasa wewe Lina, yani sasa kujishikamanisha na mtu kama huyo, kama mtu akuridhishi kitandani, si unaachana naye? Kwani lazima? Siwezi. Nisikufiche ubabe wa kumwacha Eliudi sina. Vai, ubabe wa kumwacha Eliudi sina. Kwani anakupa hela au? Afu huwezi amini. Yaani yule ndiye anapenda tu. Sio kwamba anachukua hela kwake, ila anampenda yani. Unajua yule hela mwenyewe anakuambia kwamba mimi siwezi kukupa hela. Lakini ukiwa na jambo lako anavyolisimamia wewe, yaani akokote unaumwa, atahangaika kwa kila namna mpaka kuhakikisha kwamba unapona. Kwa kila namna. Akukute si una tatizo gani? Si yani anashughulika kweli. Sasa huyo hapo, hiyo ni ambulance. Hiyo ni ambulance bwana. Huyo sio mume huyo. Mtu anatokea wakati wa matatizo tu. Sasa ambulance hiyo. Wewe hapo huna mpenzi, una ambulance. Maana ambulance ndio inatokea wakati wa matatizo. Yaani ambulance unaweza ukakuta kabisa abiria wapo stendi, hawana kabisa. Yaani wanasubiri usafiri muda mrefu. Abiria wako kibao tu. Lakini wala haiji kuwabeba. Lakini akidondoka mtu pale tayari yenyewe inatokea. Inaanza kuwabeba. Sasa huyo kwako si ambulance mtu mpaka matatizo yatokee. Si ambulance hiyo. Wewe Vai. Kwa hiyo ndio umeanza kunichamba eh? Bora nisingekwambia basi. Utakoma mimi nilikwambia uniambie. Ushaniambia una mwanaume ana kinani cha mtoto. Umeniambia yuko legelege, sasa hiyo wa nini?
Pole yako Lina. Msikilizaji, jina langu mimi ninaitwa Lina. Ni jamani. Anyway, ngoja niongee kwa sababu naamini, unajua wanasema ukiwa na tatizo lako litoe hadharani, kuna watu wanaweza kukusaidia. Mimi bwana nina mpenzi wangu anaitwa Eliudi. Eliudi ni mwanaume ambaye nampenda sana. Kama ambavyo ndivyokuwa naongea na Vai, sio kwamba ni uongo. Ni mwanaume nampenda sana. Lakini naweza nikasema ni ana matatizo. Kuna matatizo ya kuzaliwa na mengine sijui kama ni ya kuzaliwa au vipi. Yaani mimi na yeye tunapendana sana, lakini ni mtu ambaye hajawahi kuniridhisha ninapokuwa naye katika faragha. Yaani hajawahi kuniridhisha kabisa. Tunapokuwa katika faragha ni mtu ambaye ni legelege sana. Ni mtu ambaye nje tu ya ulegelege size yake ni ndogo mno. Yaani bora hata angekuwa na size ndogo alafu tuseme labda haiko ngangari. Ni ndogo alafu legelege sana. Huwa ninanitoa, yani inanitoa. So unajua ile unaenda ukiwa na mudi zako, unaenda kwa mtu unayempenda, afu anashindwa kukidhi haja zako. Ni anakuwa anakutoa mchezoni sana. Sasa ndio ilivyo kwa Eliudi. Nimejitahidi kwa namna yoyote ile ili niweze kumzoea, lakini huwa nashindwa kwa sababu mimi mahitaji yangu na yeye ni tofauti. Yeye akifika, akipanda kwangu ni dakika ngapi tayari kashafika. Kashakamilisha safari yake, wakati mimi ndo kwanza ni kama ndo alikuwa ameanza kunigusagusa hivi. Huwa inanikata sana. Lakini ninashindwa kumwacha kwa sababu ana upendo, anajali, anajua kuheshimu. Unajua hata akukute na tatizo gani huwezi kumkuta akitoka akasema kwa watu. Mimi kwa mfano, mimi nishawahi kuwa na tatizo la, nilikuwa na matatizo yangu ya sehemu zangu za siri zilikuwa zina, nimepata maugonjwa haya. So unajua magonjwa yetu watu wa kike. Kwa hiyo nikawa mimi natokwa na harufu chafu sana. Harufu chafu sana. Lakini mimi nilikuwa sijaielewa. Yaani nilikuwa naona kama kawaida. Lakini baadaye nilivyokutana naye akaanza kuniambia kwamba nina tatizo hilo. Na sasa alivyo tatizo lenyewe hilo hakuniambia. Alienda tu akachukua dawa akaanza kunipa. Kila nikimuuliza dawa za nini ananiambia hapana, nimependa utumie tu zitakusaidia sio nini. Baadaye sana ndipo akaja akaniambia. Tatizo lile likawa lishaanza kupungua. Akaanza kuniambia, akaniambia oh, na niliweka nguo yako moja. Nguo yako ya ndani niliificha mimi. Ili nije ukipona nije nikwambie, nikuonyeshe jinsi ambavyo inavyonuka. Jamani, kweli nakumbuka akanipa ile nguo yangu nikainusa, afu nikanusa na nguo yangu ambayo nilikuwa nimevaa wakati huo. Zilikuwa ni tofauti, nyingine ilikuwa na harufu fulani. Lakini kipindi hicho mimi nilikuwa sijui kabisa kwamba kuna harufu. Nilikuwa naona ni kawaida, lakini nilivyoinusa ile pale ambayo alikuwa ameificha na hii nyingine, kwa kweli ni vitu viwili tofauti. Nilisikia kabisa kwamba kulikuwa na tatizo. Sasa nilipenda ile busara aliyokuwa ameitumia kuniletea dawa, kunitibu, kuficha nguo yangu ya ndani, japo kipindi hiyo alipoificha nakumbuka niliuliza akasema labda bana ni panya, kuna panya panya wakati mwingine wanaingia humu kama hivyo. Sasa hekima aliyoitumia ya kunitibu mimi niliona ni kitu fulani cha heshima, kwa hiyo upendo wangu ukazidi sana kwake. Kwa hiyo nikaendelea kuwa naye. Ninapokuwa na matatizo yangu kwa ujumla ananisimamia sana. Lakini sio mtu wa kusema kwamba shika bana hela hii, hapana. Yuko tayari anunue vitu afanye hivi akusaidia, lakini sio kutoa hela yake. Sasa nimejikuta mimi nimezama sana katika penzi lake. Lakini katika kuzama kwenye hilo penzi lake, bado tunapofika katika faragha anashindwa kunitimizia haja zangu. Kitu ambacho kinanilazimu mimi kutafuta watu wengine wa pembeni ili kuweza kunikidhi haja zangu. Nafsi yangu huwa inanisuta sana ninapokwenda kukutana na mwanaume mwingine ambaye simpendi, ili hali kuna mwanaume ambaye ananipenda sana na mimi nampenda.
Lakini tatizo ni hilo tu. Sasa kuna mwanaume mmoja hivi, afu huyu ni mume wa mtu. Ni mume wa mtu, na huyo mtu ni kama ndugu yangu kwa sababu tunatoka mkoa mmoja. Na sio mkoa mmoja, tunatoka kabisa wilaya moja. Huko kwetu Bahi huko. Sasa tulizoeana, mimi nikawa namuita dada dada dada, basi kwa tumezoeana. Na kwa sababu tulikuwa tunakaa pale majirani, basi nikawa sometimes mimi naenda kwake, naenda kwa dada na mimi mambo kama yale. Mume wake, unfortunately mume wake akaja akawa amenielewa sana. Akaanza kunitongoza, nikawa namkatalia. Ananitongoza nakataa, lakini kutokana na kwamba kila nikienda kwa Eliudi sifikii lengo langu. Yaani ananiacha nikiwa na, si niseme ananitia shombo tu. Kitu kama hicho naweza nikasema. Ilinikuta kwamba kuna siku nilijikuta nimezidiwa, na wakati huo nikiwa pale kwa dada. Dada alikuwa ametoka ameenda kwa huko kwenye vikoba vyake. Kwa nikawa niko pale nyumbani namsubiri aje. Shemeji asinitaitishe. Akanitaitisha huku na kule huku na kule. Bana, kusema kweli mimi nilijikuta nikiwa pale pale sebleni. Alirudisha mlango na shemeji siku hiyo ndipo alifanikiwa kuniingilia kimwili. Simpendi kusema ukweli. Simpendi Tariki, simpendi tena. Kwa sababu kwanza ni mume wa mtu. Afu pamoja na mume wa mtu ni mwanaume ambaye asiyejijali, asiyejipenda. Sometimes, yani muda mwingi unamkuta yuko rough na kazi yake yenyewe wala hata sio ya kuwa rough. Mtu anafanya kazi ya boda lakini muda mwingi unamkuta ni mchafu. So hanivutii. Lakini kiukweli show ambayo niliyoipata pale alinipa mechi moja nzuri sana. Nilikuwa nikiumia kwa sababu nilikuwa nawaza sana kama dada ambaye ninayemheshimu ikitokea akigundua hilo jambo kwamba mimi nimetoka na mume wake itakuwaje. Na Mungu alivyo, yani ile tunamaliza ninakaa vizuri hivi, shemu anaingia ndani, dada naye huyo hapa anatokea. Nilijikuta nikiwa naumia, lakini niliamua kujificha tu, kumchangamkia dada ili asijue ni nini kilichoendelea. Tariki sasa alianza tabia ya kuhitaji kuwa na mimi kila wakati, kitu ambacho mimi sikitaki kwa sababu alikuwa ni mume wa mtu. Sasa ukiacha Tariki, kuna kaka mwingine ambaye alikuwa anaitwa Jose. Huyu alikuwa sio mume wa mtu. Alikuwa sio mume wa mtu kabisa, na yeye alikuwa ananipenda sana, lakini mimi sijawahi kumuelewa. Kila ninapomtazama naona kabisa hastahili kuwa na mimi kwa namna yoyote ile. Hafai kuwa na mimi kwa namna yoyote ile. Lakini nilikuwa ananipenda sana. Kitu pekee na yeye kilichonifanya mpaka siku moja nikakutana naye kimwili ni sababu hizo hizo. Nakumbuka ile siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nilikuwa nimepanga mimi kukutana na Eliudi. Eliudi bwana, nilienda kwake siku hiyo. Nimefika kwake vizuri usiku ule. Sasa kwa sababu nilifika mida ya jioni kwanza, hapa na pale ilikuwa ni mida ya jioni saa 12 hivi. Kamaliza mambo yake huku na kule, tukapanda kitandani kulala. Siku hiyo ndipo ambapo Eliudi aliniambia kabisa kwamba yeye hawezi kufanya kitu chochote. Nikamwambia wewe, si tuliongea? Akaniambia hapana, siwezi. Kwa nini? Akaniambia mimi nina stress. Siwezi, mimi nina stress zangu sana. Nikamwambia stress za nini? Akaniambia kuna hela nahitajika nipeleke nimtumie mama, mama anaumwa. Alafu sina hela hata moja hapa. Sina hata shilingi moja yani. Watu wote ambao nimefanya kazi kwao, madeni yameng'ang'ania kwao, yani hawataki kunipa hela alafu mamangu anaumwa. Nikamwambia basi poa. Nikamwambia basi sikiliza Eliudi. Mimi leo niko vibaya sana. Nikilala na wewe hapa afu tusifanye, ni kama nitakuwa nakukera tu kwa sababu nitakuwa nakusumbua. Naomba mimi kwa heshima yako tu mimi niondoke nikalala nyumbani. Nikilala peke yangu angalau nitajua kujicontrol. Lakini nikilala na wewe hapa nitakusumbua sana. Akaniambia poa. Mimi pale nikafanya kitandani mimi, hapo muda ulikuwa ushaenda kama saa 3 kasoro. Kaniambia, nikamwambia mimi naondoka, kaniambia basi sawa tu. Samahani sana, nikamwambia sawa. Nikatoka bwana, nikachukua zangu boda, ikanirudi ile inirudishe nyumbani. Ile nashuka tu pale ili nielekee nyumbani, nikamkuta sasa yule kaka. Sasa sijui alikuwa anavizia pale kwetu au vipi. Jose nikamkuta huyo hapa. Nimeshuka tu nimelipa hela ya boda hivi, akanishika mkono. Nikamwambia hebu niache bwana. Akaniambia siwezi kukuacha, twende nakupeleka mpaka nyumbani. Nikamwambia wewe sitaki kwenda nyumbani, wewe uende na mimi nyumbani kwetu kama nani? Akaniambia twende, mimi leo nataka niende nijitambulishe kwa nyumbani kwenu moja kwa moja, kwa sababu wewe naona unanisumbua sana. Nikamwambia ujitambulishe kama nani? Akaniambia nijitambulishe kama mpenzi wako mbele ya mama yako, na namwambia mama wewe ni mama mkwe wangu, tuone kama utafanyaje. Nikamwambia we naomba usiniletee mikosi. Jose, nimekwambia sijawahi kukuelewa na sihitaji kuwa na wewe. Akaniambia no no no. Mimi upendo unaokupenda siwezi kukubali yaani leo. Basi tukawa tunavutana vutana pale. Mimi nikawa natangulia kwenda nyumbani, akanivuta. Jamani. Sasa nikaona tumefika, yuko serious, anataka tuingie. Na pale muda ule mama ndipo alikuwa amebakisha atoke nje ili arudi afunge mlango, kwa sababu nilimwambia kwamba mimi sitokuja. Na ndio maana nilikuwa nawahi nyumbani ili nimkute akiwa hajalala, kwa sababu ningemwacha mama alale afu nimwamshe isingekuwa vizuri. Bwana we. Nikaona sasa Jose amejing'ang'anizia na kuja mpaka hapa, mpaka eti tunafika mpaka mlangoni kwetu naye bado yupo. Nikamwambia wewe mimi sitaki. Nikaona sasa pale ikabidi nitoke nisielekee kwenye mlango, nirudi nyuma ya mlango kwenye chumba changu, kwenye dirisha la chumba changu. Nikamwambia wewe naomba uniache. Jose aling'ang'anizia kunishikashika pale, kitu ambacho kilinifanya mimi nianze kupandisha mashetani yangu. Sikupenda ile hali, lakini kama unavyojua masuala bwana ya mwili sio mtu unayepanga. Yalijitokeza tu yenyewe hivyo. Nilijikuta kwa tayari, yani nikajikuta tayari mimi mambo yashanizidi yani. Akaniambia twende bwana, wewe mwenyewe mbona unataka alafu unanisumbua. Na ukweli siku hiyo mashetani yalikuwa yako juu juu kweli yani. Bwana, kusema kweli nilijilemaza pale. Akaanza kunipelekea mikono yake kwa bibi huko. Huku na kule. Jose bwana alifanikiwa kunifanya pale pale nyuma ya dirisha langu. Sasa alivyonigusa vile na kunifanya katika safari moja, ni kama alikuwa amenichokoza hivi, kwa sababu siku hiyo nilikuwa na hali mbaya sana. Na kiukweli yeye ndo alifika safari, lakini mimi sikufika kwenye safari yangu. Sasa kwa sababu yeye alikuwa sijui, na yeye alikuwa amezidiwa sana na wizi ule, alipofanikiwa vile kwenye ile safari yake akawa anakaa kiuoga uoga, akawa anataka kuondoka. Nikamwambia wewe, kwani unaenda wapi? Akaniambia naenda nyumbani, wewe tukutane kesho. Nikamwambia mimi tunaenda wote. Akaniambia kweli, twende. Akanishika mkono na kuanza kurudi na mimi haraka. Sasa hapo akanitoa mpaka pale barabarani, tukavuka. Yeye alikuwa anakaa mtaa wa pili. Tukaondoka tukaenda naye mpaka kwake. Nafsi yangu ilikuwa inanisuta sana kwa sababu nilikuwa simuhitaji, lakini kwa kile alichokuwa amenifanyia pale ni kama alikuwa amenigusa. Afu nilikuwa nimejiandaa kwenda kulala na Eliudi, afu Eliudi naye ndo hivyo. Basi nikaenda mpaka kwa Jose. Msikilizaji, huwezi amini nilichokipata kwa Jose kilinifanya nipuuze kila mwanaume ambaye niliwahi kukutana naye. Jose ananipenda, alafu Jose anajua kuicheza dabi kweli kweli. Yaani mechi yake ile sio ya Dodoma Jiji na Simba au Prison na Yanga. Ile ni Simba na Yanga, ni dabi kweli kweli. Sasa na mimi kwa sababu siku hiyo nilikuwa niko kwenye mudi ambayo imezidi, nilimuonyesha utundu wangu na mimi kwa kweli. Tulicheza mechi kadiri ambavyo ilivyokuwa inastahili kuchezwa. Kiukweli siku hiyo mechi ilitoka sare. Hakuna aliyemshinda mwenzake kwenye mechi ile, hakuna aliyetokea mshindi. Mechi ilikuwa ni sare, mechi ya moto. Lakini nilienjoy sana. Katika masuala ya huku kwenye mechi uwanjani, Kiukweli nilifurahi, lakini baada tu ya mechi nilianza kujutia, nikajikuta nalia. Mpaka akawa ananiuliza unalia nini? Nikamwambia basi tu aniache. Umenifanyia kitu ambacho mimi sijataka. Akaniambia hujatakaje wewe, si tumetoka wote kule ukawa unaniambia unataka. Nikamwambia hapana. Zile ni hisia sio mimi. Zile ni hisia sio mimi. Ah, achana bana na mambo yako bwana. Wewe kuanzia leo ni mtu wangu. Nikamwambia wewe, mimi siwezi kuwa mtu wako hata siku moja. Kamwe, mimi ninaye mpenzi wangu na wewe basi tu sijui ni shetani gani amenifanya niwe na wewe. Sijawahi kukupenda mimi. Nikawa nalia sana pale ndani. Akawa ananibembeleza lakini hakufanikiwa kunibembeleza, nikabembelezeka. Basi mimi nikalala zangu pale mpaka asubuhi. Akawa ananiambia, oh baby, shika hii hapa. Oh sijui nini nitakusaidia nini. Akanipa eti noti ya shilingi 10,000 10,000 ziko tatu. Mimi niliichukua kwa sababu sasa unajua hela. Hela bana haikataliwi, nikaichukua nikaweka mfukoni. Akaniambia baby, sasa uniachie sasa kabisa namba yako. Nikamwambia wewe ukome kabisa, sitaki kuwa na namba, yani mimi sitaki mawasiliano yoyote na wewe. Akaniambia sasa unakataa, ina maana wewe pamoja na hivi bado lakini hunitaki. Au mimi sijakuridhisha? Nikamwambia issue sio kuniridhisha. Umeniridhisha huko lakini ni kwenye mechi tu, lakini moyoni mwangu hujaniridhisha, sijaridhika kabisa kuwa na wewe. Nilitoka pale nikamwacha Jose akiwa ameshangaa. Hakuamini kwamba mimi ndo nimemfanyia vile. Nikatoka nikarudi zangu nyumbani. Nafsi yangu ilikuwa inaendelea kuniumiza sana kwa sababu moyo wangu haujawahi kutamani hata siku moja kumtendea jambo lolote baya Eliudi. Lakini japokuwa nilikuwa sijataka kumtendea ubaya wa kumchiti na mtu mwingine, lakini mazingira ndiyo ambayo yalikuwa yananiforce. Basi bwana, siku hiyo ilipita. Tukakaa, siku zikawa zinaenda. Mimi na pamoja na Eliudi tukawa tunachat tu, marafiki vile vile, upendo. Nikiwa najisikia naenda kwake, japo najua kabisa kwamba hawezi akakidhi haja zangu. Yaani ni mara moja kwa bahati sana mpaka akifanikiwa kunifikisha katika lengo la mechi. Yaani yeye mimi kufikia kufunga goli ni ngumu sana. Yaani yeye ndo alikuwa anajifungia magoli tu afu analala. Mimi magoli sifungi kabisa. Yaani nahangaika kufanya mazoezi ili niweze kufika katika kilele cha mlima, lakini sijawahi kufika kwenye kilele cha mlima nikiwa na yeye. Yaani sio sijawahi, lakini sio desturi. Nikifika kwenye kilele ni mara moja kwa bahati, na siku hiyo nimejitune kweli kweli, ili kwamba akigusa tu na mimi niweze kufika kwenye kilele. Basi bwana msikilizaji, hali ile kwa sababu ilikuwa inanitesa sana, nilijikuta nikiwa sasa rasmi ninaye watu wa pembeni ambao wanaonisaidia kufanya mazoezi na kufika kwenye kilele cha mlima, tofauti na mtu ambaye niliyekuwa nampenda ambaye ni Eliudi. Yeye ambaye kwake ni sehemu ambapo ya kuburudisha moyo wangu. Mnapokuwa mnaongea na yeye, mnachati, mnafanya hivi na vile, safi sana. Ukarimu, binadamu wake ule, ndipo mahali nilipokuwa napata. Lakini kwa wanaume wengine nilikuwa sivipati vyote hivyo, zaidi ya muda wa mechi tu ndo muda ambapo nilikuwa nafurahi. Nilijikuta sasa mimi nikiwa na rafiki yangu Violet. Yeye bwana alikuwa na watu wake. Yeye alikuwa sio mtu mwenye utulivu, yani alikuwa akikaa na huyu kwa muda mfupi, huyo ashaondoka, anaenda na mwingine, au anakaa na wanaume hata watano kwa wakati mmoja. Kwa sababu Vai alichokuwa anapenda yeye kuangalia ni pesa. Vai alikuwa anapenda pesa tu. Yeye anakuambia mwanaume yote akishakuwa na pesa yeye kwake ni halali. Sasa ndo nikawa siku hiyo namueleza, akawa anaanza kunichamba, oh, sasa kwani uliambiwa ni lazima awe yeye? Ni lazima awe huyo mmoja? Ni lazima uwe naye? Mwanaume gani ambaye ni ambulance? Eti ukiwa na matatizo ndo anakuwepo. Lakini ukiwa huna tatizo kwenye hali ya kawaida hawezi kukukumbuka. Sasa ni mtu gani huyo? Vai alikuwa ananichachafia. Anavyoongea vile nilikuwa nachukia kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba ni kama analeta dharau kwa mpenzi wangu.
Analeta dharau kwa mpenzi wangu, mtu ambaye mimi nampenda sana. Nikawaza nikasema, lakini au nimwambie Eliudi kuhusu hali yake ili aweze kujitibu. Nimwambie ili aweze kujitibu. Lakini nikawa naogopa, nikawa najiuliza nitamwambiaje? Yaani nimwambie kwamba yeye yuko legelege. Nimwambie kwamba fimbo yake ni legelege, inashindwa kufika sehemu, kunifikisha mahali ninapopaswa kwenda. Inashindwa kunichapa vizuri ili nilie. Nikawa nawaza sasa nitamwelezaje. Jambo lile lilikuwa linanifanya mimi najisikia vibaya sana. Nitamwambiaje? Nilianza kutafuta dawa mimi binafsi ili niweze kumpatia dawa aweze kutumia. Nikawa nachukua dawa kwa Wamasai. Nikifika kwake namwambia, hizi bwana zinasaidia swala zima la kuepusha masuala labda ya mgongo kuuma na nini. Simwambii ukweli. Akawa basi anatumia zile dawa, lakini kiukweli kitu nilichogundua ni kwamba zile dawa zilikuwa ni za uongo, zilikuwa zimfanya awe ngangari. Huwezi amini, mimi nilimtafutia mpaka dawa za kuongeza fimbo yake kuwa kubwa, lakini dawa zote nilizokuwa nazitafuta zilikuwa ni za uongo. Sikuona zikiongeza wala zikifanya fimbo ile kukaza ikawa ngangari. Sikuona kabisa. Sikuwahi kuona. Ila siku moja nakumbuka nilikutana na mtu akaniambia, bwana hii hapa akitumia mtu hivi na vile. Nikaichukua nikaipeleka, nikampea. Akawa amekunywa ile dawa. Ile dawa bwana kiukweli ilisaidia, lakini sasa ilisaidia kwa siku hiyo tu. Ni kama ilikuwa ina boost hivi. Siku hiyo bwana, kusema ukweli, ndipo siku ambapo nilienjoy, nikasema kweli tumepona. Hapa tumepona. Nilienjoy, nilipata mechi ambayo sijawahi kuipata hata siku moja kutoka kwa Eliudi. Na yule mtu sasa alikuwa ni mpita njia tu. Kwa hiyo sikuwa na namba yake, sikuwa na nini. Lakini alikuwa amesaidia siku hiyo, nikapata show nzuri sana, mechi nzuri sana ambayo niliyocheza na Eliudi siku hiyo. Sasa nikawa najiuliza sana, nasikia yale matangazo ya dawa nini. Sasa nikawa nishachoka kwa sababu sasa naona natumia tu hela alafu hazisaidii kitu chochote. Mtu yuko vile vile. Lakini kila nikijaribu kufanya maamuzi ya kumwacha nashindwa. Kila nikijaribu kufanya maamuzi ya kumwacha nashindwa. Namwachaje Eliudi? Eliudi ana upendo ambao hapana, hakuna mwanamke kwa kweli anaweza kuwa naye kamwe. Labda kama huyo mwanamke awe hajui maana ya kupendwa. Kwa sababu kama anajua maana ya kupendwa, hekima, busara ambazo zimejaa kwa Eliudi, hawezi kumwacha. Hiyo hali nimekuwa nikiishi nayo kwa muda mrefu sana. Imekuwa inanisumbua kila wakati. Sasa kila siku mimi ninawaza ni jinsi gani ambavyo nitamwambia Eliudi ili tuingie sasa kwenye vipimo rasmi, tuingie sasa kwenye matibabu rasmi ili aweze kupona. Ana upendo na kila kitu, lakini ana shoti yani kama hivyo ya mtoto. Alafu sasa nje tu ya kwamba ni ya mtoto, ni legelege vibaya mno. Ninahangaika mpaka leo hii kutafuta namna ambapo naweza nikamsaidia ili aweze kupona, nashindwa kumwambia. Sasa sijajua kwa wanawake wenzangu, mkikutana na hali kama hizi mnafanyaje? Mwanaume unampenda, mnapendana, lakini hana uwezo wa kukufikisha katika lengo la mechi. Lengo la mechi ni magoli. Sasa unashindwa kufunga magoli kwa sababu yake. Huwa wanawake huwa nyinyi mnafanyaje wanawake wenzangu? Kwa sababu kumtaka kumwacha nashindwa. Kila ninapotaka kufanya maamuzi nashindwa. Vai rafiki yangu ananiambia kwamba mimi niweze kuachana naye, lakini mimi siwezi kutokana na jinsi ambavyo alivyo na upendo. Madawa ambayo tunayoyatumia niliyochukua kwa siri na kumpa hayajasaidia kwa sababu bado yuko katika hali ya ulegelege. Mara niambia na stress, yani hakosi kitu cha kuniambia. Mara oh ni stress, mara sui nini, sui nini. Yani hakosi neno la kuniambia pale ambapo anaposhindwa. Na hata anapojitahidi kwamba ameweza, Lakini mimi bado nakuwa sijafanikiwa. Nimeamua kuongea hivi ili mnisaidie. Najua mnaweza mkasema sio kitu cha maana, lakini kitu kinakata. Nashindwa kumwambia kwanza ukweli, lakini nampenda na ana matatizo kama hayo. Haya, wewe ungefanyaje? Ukikutana na mtu kama huyo wewe unafanyaje? Naogopa kumwambia ukweli ili tuweze kutafuta dawa. Wewe ungefanyaje? Naomba mnisaidie. Nimeona nilete hii hapa ili niweze, najua maoni yenu yanaweza yakanisaidia na mimi nikaishi na mtu sasa katika hali ambayo ninayompenda. Yaani mtu nampenda alafu nikapata kitu ninachokitaka kutoka kwake. Ni kastori kangu kafupi tu, lakini maoni yako wewe yanaweza yakasaidia sana. Maoni utakayoyatoa wewe yanaweza yakanisaidia sana. Sometimes mnaweza mkaona kwamba ni kama watu wanaigiza kuja katika platform kama hizi ambazo zina watu wengi, lakini hii ni mambo ambayo iko real. Inanitesa, inaniumiza. Na ukisaidia mimi katika masuala ya online kama haya, utakuwa umewasaidia wengine. Mtu akisikiliza, akipata ukweli kwamba ni akipata maoni kwamba akikutana na hali kama hii, situation kama hii, anaweza akafanyaje? Maoni yako yanaweza akamsaidia mwingine pia, yanaweza akamsaidia mimi. Kiukweli nimekuambia tatizo la mpenzi wangu ni kwamba anazo, yani ana kila sababu ya kuitwa mwanaume. Ana upendo, ni msafi, ni mchapakazi, lakini muda wa mechi ni dhaifu isivyo kawaida. Na mimi kumwambia ukweli ili atafute dawa anashindwa, na sidhani kwamba kweli ni kwamba eti hajui kama kuna dawa za hivyo, sidhani. Nahisi huenda ni anapuuza. Hivyo namwambiaje kwamba yuko legelege? Mimi nashindwa kumwambia. Hebu naomba unisaidie. Najua ukinisaidia mimi utakuwa umesaidia pia familia nyingi, acha sisi tu ambao tunaishi kwa kutafutana wenyewe tu hivi, kwa kutenda dhambi za uzinzi. Maoni yako yanaweza kumsaidia mtu mwingine pia ambaye ana familia yake na anakumbana na hali kama hizi. Bana, hicho ndo kisa changu mimi Lina. Rafiki yangu Violet, ushauri wake mimi siwezi kusikiliza kwa sababu Violet ninaona hamna kitu. Basi bana, naomba mnisaidie maoni yenu. Mimi niondoke, siwezi kupoteza muda tena hapa. Naamini kwa kipindi kifupi tu hicho cha dakika kama nusu saa hivi nilichoongea na nyinyi kinaweza kikanisaidia kwa ujumla katika maisha yangu ya kila siku. Nisaidieni. Je, dada unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, unapokutana na mwanaume wa aina hii, wewe huwa unafanyaje? Ni ndipo na wewe unafanya kama Vai anavyoniambia niachane naye, au unachukua maamuzi gani ili kuweza kumsaidia ili aweze kukaa katika hali yake nzuri? Kiukweli mimi mwenzenu mapenzi haya yananitesa. Na katika kisa hiki mimi kusema ukweli nimetumia jina bandia. Majina yote niliyotumia hapa ni bandia kwa sababu sikutaka sija akatokea akasikia alafu akaelewa. Ni bora hata akisikia alafu niwe sijamtaja jina. Jina nililolitaja ni jina la kubunia ili kufikisha ujumbe wangu. Jina langu ni jina la kubunia, si jina langu halisi hilo, kwa sababu nahitaji msaada. Jina lake si jina halisi. Vai, hilo ni jina lake halisi. Kiukweli, Violet jina lake halisi. Naombeni mnisaidie. Naombeni mnisaidie kwamba nifanyeje niweze kuishi na mtu wangu kwa amani. Mtu wangu nampenda katika kila hali, lakini kwenye mechi yuko shalo, ni hajawahi. Na sasa hivi nina miaka ya 3 na yeye. Lakini nimekuwa mtu wa kama hivyo yani. Kwa kina Jose leo, kwa kina Mnani leo, kwa kina Tariki, nimekuwa mtu wa kujidunda dunda, yani na dunda dunda kama mpira. Naenda mahali mahali, lakini pumziko langu la moyo lipo kwa mpenzi wangu. Lakini starehe yangu sasa ipo kwa watu wengine. Ni kitu ambacho kwanza mimi sikipendi. Naamini ni kinyume cha dini, ni kinyume cha maadili, ni kinyume tu kwa kila kitu yani. Sipendi hayo maisha aina hiyo.
Naogopa pia sio kupata maradhi. Nafsi inanisuta pia kumfanyia hivi mpenzi wangu. Lakini ndio hivyo, mwili wangu unahitaji kitu ambacho hawezi kunipa. Nafanyaje? Nisaidie maoni yako. Utakuwa umesaidia mimi na watu wengine. Zingatia, nimekuambia kwamba majina nilotumia si sahihi, si majina halisi. Nimebunia tu ili kuweza kusogeza hapa na muweze kunisaidia maoni. Asanteni kwa wale wote ambao mtanishauri.